Nionyeshe kidogo. Napenda la. Tiketi mmekata? Basi bwana, tuliingia pale airport majira alfajiri alfajiri hivi saa 10:10. Hebu foto simama kwanza. Sasa una mwenyekiti kama huyo, unashindwaje kumpora mchezaji? Amepitia mafunzo yote ya kijeshi unayojua wewe. Basi tukaingia pale airport, wow. Tukaona miaka ya salasala pale. Tukasoma lile bango la matangazo pale airport. Ndege kutoka Kongo kupitia Ethiopia inaingia saa ngapi? Saa 9. Tukaangalia wale wanasinzia alfajiri hiyo. Basi ndege ikashuka pale. Mchezaji ikatoka. Bonge la baba. Tukaambizana huyu anatakiwa aje Simba. Basi aliposhuka tukamkamata mkono pa. Wale wakashtuka. Ah, mchezaji wetu. Tukaambiwa ngoma, Wakongo wenzio wote wanakimbia hiyo timu. Njoo huku ucheze na Inonga Baka. Akasema kwa Kifaransa. Uzuri mwenyekiti Kifaransa anajua. Akasema kweli bwana, kule nyumbani wale wakirudi wanarudigi na malalamiko tu, lakini Inonga akirudi amependeza, amenawiri. Tukamwambia basi hayo maisha ya kunawiri yanapatikana Simba Sports Club. Kamtazame Jean Baleke. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna mengi mazuri tarehe 6 ya mwezi wa 8 tutakwenda kuyaona kwa macho yetu siku hiyo. Cha kufanya, nunua. Jumamosi iliyopita saa 7 kamili mchana, yaani baada ya kumtangaza tu watu wakasusa kwenda kwenye tamasha lao, vichwa vikaanza kuwauma, matumbo yanawatetemeka, presha ikapanda, wakasema niende kwenye tamasha nikafe hadharani, wacha nibaki nyumbani. Jose Luis Miquissone amerejea. Kuna balaa zito tarehe 6 mwezi wa 8, ndugu zangu ni wana Simba. Hapo bado sijamtaja mchezaji ambaye huwa wanamsajili kila mwaka alafu anabaki Simba Sports Club, Mwamba Clatous Chota Chama. Kila mwaka wanamsajili, wakimaliza kumsajili anaingia kambini. Kila mwaka anasajiliwa na wao, alafu anaendelea kuvaa jezi namba 17 ya Simba Sports Club. Yapo mambo mengi mazuri ya kuambia ndugu zangu wana Simba, lakini muda hautoshi. Lakini niwaambie tu, nyie mliosimama hapa, timu yenu anachezea Fabrice Ngoma. Huyu Fabrice Ngoma ana hatari. Juzi kwenye mechi amepiga assist katikati ya uwanja, hajawahi kutokea duniani. Alichopu wa akakutana nayo mwamba akaenda akafunga. Sasa huyo Fabrice Ngoma tunaye Simba Sports Club. Huyo Fabrice Ngoma niwaibie tu siri, mtamuona tarehe 6 ya mwezi wa 8. Huyo ndo tulimteka airport kibabe.
Kapu la magoli